Karibu Mfikemo Store, wauzaji wa nguo aina zote, viatu aina mbalimbali, kuanzia watoto wadogo hadi wakubwa. Pia wanauza mashuka pamoja na mapazia, mablanketi kwa bei sawa na bure. Mfikemo Store wana punguzo la bei, pia utapata kwa bei ya jumla na reja reja. Wanapatikana Mwanjelwa, mtaa wa Kongo, au piga simu namba 0622858800, 0767666262 au 0719222257. Nyote mna.
Asante. Sasa namwita Mheshimiwa Sophia Mwakagenda, ajiandae Mheshimiwa Isa Ali Mchungahela, ajiandae Mheshimiwa Abdalla Dadi Chikota.
Asante Naibu Spika kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuongelea wizara hii. Mheshimiwa Naibu Spika, kama alivyotangulia wenzangu kusema, wizara hii inaongozwa na vijana, na kwa sababu inaongozwa na vijana, wana haja ya kuacha alama katika taifa hili. Bashungwa, watu wengi wamekushauri na mimi pia nakushauri. Kuna mambo yanafanyika ndivyo sivyo, usipoyasimamia lawama itakupata na utaharibu jina lako na vizazi vinavyofuata. Mheshimiwa Naibu Spika, tunapozungumzia TAMISEMI na hasa kwenye eneo la elimu, elimu ndio msingi wa maisha na elimu huanzia kwenye msingi. Usipotengeneza jamii yako na hasa kwenye elimu ya msingi kwa watoto wadogo, kuanzia hapo unakuwa hujajenga taifa bora. Mimi ninaamini watu waliosoma elimu nzuri toka elimu ya msingi ndio wanaofanya vizuri mpaka sasa. Lakini kumekuwa na uzembe wa serikali kutokusimamia elimu ya msingi kwa watoto wetu. Ripoti ya CAG mwaka 2000 iliyoishia mwezi wa 3 inasema idadi ya walimu wa shule za msingi wanaohitajika ni zaidi ya walimu 40,000, lakini walimu waliopo ni 23,000 peke yake. Huu ni upungufu uko chini ya asilimia 41. Hauwezi kuwa na wanafunzi ambao hawana walimu, na bahati mbaya sana waathirika wakubwa ni wanafunzi wa vijijini. Hao tumewaonea kwa kuwapa walimu kwa vyombo mbalimbali na kuacha watoto wale hawana walimu. Mimi ninasema Mheshimiwa Waziri, CAG alipoenda kufanya hii ripoti, kufanya ukaguzi, kugundua kwamba idadi hiyo ni ndogo, na ninafahamu hamjaajiri zaidi ya miaka 6 sasa. Na mnapozungumzia ajira mnaenda kwenye vyombo vya habari kusema tumetoa ajira na kutoa matangazo mengi, lakini uhalisia walimu wanaoajiriwa ni wachache kuliko wanaohitajika. Ninaomba wizara yako isimamie hili tupate elimu bora.
Taarifa, Mheshimiwa Naibu Spika.
Taarifa.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kumpa taarifa dada yangu Mheshimiwa Mwakagenda kwa hoja anayozungumzia ukosefu wa walimu, na ni kweli kwamba foundation ya mtoto ni wale watoto wa awali watakiwa wapate elimu bora ya awali. Mwalimu mmoja anafundisha wanafunzi 180. Sasa unaweza ukaona kwa wastani mwalimu mmoja kwa wanafunzi 180, tatizo ni kubwa sana. Kwa hiyo nampa taarifa kwamba aiweke hiyo kumbukumbu kwa sababu ameongelea mafunzo ya awali ya mtoto kumjengea msingi. Kwa hiyo ni tatizo kubwa sana.
Mheshimiwa Sophia, taarifa.
Mheshimiwa Naibu Spika, ninaipokea taarifa hiyo. Mheshimiwa Naibu Spika, tunapozungumzia elimu bila malipo, lengo la elimu hii mlipotoa hilo tamko ni kumsaidia mtoto wa kijijini. Elimu bila malipo, mtoto asome vizuri bila michango yoyote. Lakini serikali imekuwa ipeleki fedha kwenye hizo shule kwa ajili ya kusaidia. Mnataja fedha kweli kwa umoja wake, mnaweza kusema bilioni 200 tumepeleka, lakini ukienda kwenye ile shule mwisho kabisa mwalimu mkuu anapata 200,000. 200,000 atafanyia kazi gani? Mheshimiwa Naibu Spika, elimu hii haiwezi kuleta tija kama serikali haiwezi kusimamia yale anayoyasema. Mheshimiwa Naibu Spika, ripoti ya CAG hiyo hiyo ya Machi 22 inasema zaidi ya halmashauri 22 zilizofanyiwa utafiti walikuwa wanahitaji vitabu takriban vitabu 600,000, lakini shule hizo Zimepata vitabu 1,400,000 tu peke yake. Unaona upungufu wa vitabu kwenye hizo shule. Kati ya 600,000 mpaka milioni 6 kwa 1,400,000 ni vitabu vichache sana. Tunaomba wizara yako isimamie, kwa sababu huwezi kupeleka watoto shuleni bila kuwa na vitabu vya kiada na ziada. Vitabu hivyo ni vya muhimu, na vinavyopungua zaidi ni vitabu vya sayansi. Tunaomba mtusaidie katika eneo hilo. Mheshimiwa Naibu Spika, ruzuku bila malipo ambayo inapelekwa kwenye hizo shule, nimeshasema hapo mwanzo haziendi sawa sawa. Watoto maskini ndio wanakuwa waathirika, lakini udhaifu wa hizo pesa mnavyopeleka, kuna maeneo yanapata pesa kwa wakati, kuna maeneo yanachelewa kupata pesa. Kuna upungufu zaidi ya bilioni 5 katika fedha hizo mnazopeleka za ruzuku kwenye hizo shule. Bilioni 5 ni fedha nyingi sana zinapokwenda kwa kuchelewa. Tunaomba msimamie swala hilo. Upungufu wa walimu ni changamoto kubwa sana, tumesema hapo mwanzo, lakini uwiano wa walimu, amenipa hapo mwongozo. Uwiano wa walimu sawa sawa na ripoti ya CAG, walimu zaidi ya, kuna baadhi wamefanya research, CAG alifanya. Walimu kuna mahali wanataka walimu 101,300, lakini walimu wako wachache, zaidi ya upungufu wa walimu 20,000. Mimi ninaomba Mheshimiwa Waziri ulisimamie hilo, kwa sababu upungufu, na hizo ni halmashauri chache zilifanywa research, upungufu wa walimu zaidi ya 20,000 ni wengi sana. Tunaomba mwajiri, kwa sababu wasomi wapo waliosoma tayari na wanazunguka mtaani hawana kazi. Tunaomba tuwaajiri watu wafanye kazi. Mheshimiwa Naibu Spika, watoto wanaojiandikisha shule ya msingi wanajiandikisha kwa wingi, na ninafahamu serikali imejenga madarasa mengi na watoto wanajiandikisha, lakini katika umaliziaji wa shule elimu ya msingi watoto wengi hawamalizi shule. Tunaomba mfuate utaratibu kwa maafisa elimu wa wilaya, mikoa, kujua ni sababu gani zinazowafanya watoto wasimalize elimu ya msingi. Na tumekuwa na watoto mitaani wengi sana, ambao sio lugha nzuri kuita watoto wa mitaani kwa sababu mtaa uzai, lakini mwisho wa siku watoto wengi wanazurura mitaani, hawana mwelekeo. Na wakati huu hapa bungeni tunazungumzia elimu bora, tunazungumzia kujenga madarasa, lakini mijini, hata hapa Dodoma kuna watoto wanaopita na kuombaomba, na sisi kama viongozi tunawaona, hatuchukui hatua yoyote. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nizungumzie ucheleweshaji wa ruzuku au pesa za maendeleo katika halmashauri zetu. Mheshimiwa Naibu Spika, bilioni 54.06 baka ambayo ilibaki kwa mwaka 2019 2020 zilichelewa kurudi kwenye halmashauri, na katika pesa hizo zilizochelewa karibia baka kati ya hizo bilioni 15 zilikuwa za mfuko wa barabara. Sasa usipopeleka na ukapeleka kwa kuchelewa pesa za maendeleo ya halmashauri, tunazungumzia barabara, maana TARURA, ina maana wakulima ambao wao wameshalima na kupata mazao wanategemea wasafirishe kwa barabara hizo, hawatasafirisha. Na kama barabara ni mbovu, wachuuzi wanaenda kununua bidhaa hizo mikoani na vijijini, lazima bidhaa itakuwa bei juu sana. Tunaomba fedha za halmashauri zirudi kwa wakati na wala tusione zikicheleweshwa kwa sababu zisizokuwa za rasmi. Lakini Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, ucheleweshaji huo wa fedha za maendeleo umekuwa ni mtindo wa muda mrefu sana kwa sasa. Tunaomba mzisimamie. Lakini sio tu hivyo Mheshimiwa Spika, wito ambao mimi naipa hazina, hazina iweze kutoa fedha kwa wakati. Kama pesa zimekusanywa na zimekwenda mfuko mkuu wa serikali, tunaomba pesa hizo zitolewe kwa wakati kufikia, ili mfuko wa maendeleo wa wilaya na halmashauri zetu uweze kupata miradi na kuweza kufanya kwa wakati. Kwa kufanya hivyo mnafanya, kuna wakati mnatoa pesa wanafanya kwa ile tunaita fast track, haraka haraka ili wakimbizane na muda wa budget. Pesa inakuwa huwezi kupata value for money, lakini pia watu wanafanya kazi kwa haraka haraka, kuitisha tenda za haraka. Hapo na uhuni unakuwepo kupitisha mambo ambayo sisi kama wasimamizi wa fedha za serikali hatupendi kuona zinafanya hivyo. Mheshimiwa Naibu Spika, mwenzangu hapa amezungumzia swala la ukatili wa kijinsia. Swala hili limekuwa ni kilio kikubwa sana, na kwenye ripoti yako umeizungumzia idadi iliyotajwa ya wanawake na watoto wanaonyanyasika ni kubwa sana. Kama taifa tusiposimama, ina maana hatuna taifa bora hapo baadaye. Mheshimiwa Naibu Spika, wanawake mara nyingi tumesikia kwenye vyombo vya habari na tunafahamu sehemu za vijijini hawana vyombo vya habari.
Itakuwaje wanawake wanauawa, wanawake wanapigwa tu kwa sababu hawana usimamizi hasa wa serikali za mitaa, lakini pia na wizara husika.
Asante, malizia.
Mheshimiwa Naibu Spika, kamati imetoa ombi juu ya fedha za Uviko ambazo zilitolewa. Tunaomba kamati iundwe, wizara yako iunde kamati ili fedha hizi zihakikishe kama kweli zilifanya kazi iliyotakiwa na wala hawajadaiveti mradi huu.
Asante. Haya, asante.
Asante. Baada ya kusema.
Mheshimiwa.